Mwongozo wa namna ya kupambana na makosa makubwa ya uhalifu yanayohusiana na utakatishaji wa fedha, ugaidi na ufadhili wa fedha kwa ugaidi. Mwongozo huo umezinduliwa rasmi ikijumuisha wadau wote ambao wanaongozwa na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, wengi wamezoea kuita ofisi ya DPP, lakini tunaitwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, lakini pia kushirikiana na polisi, kushirikiana na watu wa magereza, kushirikiana na watu wa fedha kwa maana ya Financial Intelligence Unit, na kushirikiana na wadau wengine mbalimbali ambao wanapambana katika kuzuia makosa hayo makubwa ambayo yanapangwa na kuvuka mipaka. Sasa miongozo hii ni muhimu sana kwa sababu hata hapa kwetu tunafahamu polisi wanazuia makosa hayo, TAKUKURU wanazuia makosa hayo, kikosi cha kudhibiti madawa ya kulevya wanazuia makosa hayo, na wadau wengine mbalimbali wanazuia makosa hayo. Kila mmoja amekuwa akifanya kivyake vyake, lakini sasa hivi kwa mwongozo huu unawaleta pamoja wadau wote ili juhudi zao za kudhibiti makosa haya makubwa matatu: utakatishaji wa fedha, ufadhili wa ugaidi na ugaidi wenyewe, iweze kufanyika kwa pamoja, kwa sababu tunafahamu ya kuwa umoja ni nguvu. Makosa haya ni makosa hatari sana, ni makosa makubwa sana, lakini makosa ambayo yanapangwa, hayatokei tu, yanapangwa. Sasa umuhimu wa mwongozo huu ni kwamba sio tu utaunganisha wadau wa ndani ya nchi, lakini tunakwenda sasa kupata namna ya kushirikiana na nchi nyingine mbalimbali duniani, nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi za SADC, nchi za Afrika na duniani kote, kwa sababu mtu ambaye amefanya uhalifu huo na kujipatia fedha kutokana na uhalifu huo anaweza akazitumia fedha hizo akawekeza kwenye nchi nyingine. Mhalifu anaweza akawepo hapa Dodoma akafanya uhalifu wake hapa wa kutakatisha fedha, akafanya uhalifu wake hapa kwenye masuala ya ugaidi, lakini fedha akaipeleka Kenya, fedha akaipeleka Accra, Ghana, fedha akaipeleka London. Sasa kwa ushirikiano huu tutaweza sasa kufuatilia kwamba tumemkamata hapa, tukapata ushahidi kwamba fedha hii amekwenda kujenga nyumba Nairobi. Tutakwenda tutaichukua ile nyumba, tutaitaifisha, tutaiuza na fedha ile itarudishwa kwenye umma. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri sana, jambo lenye mafanikio, jambo lenye kukusudia kuondosha kabisa uhalifu wa namna hiyo katika jamii yetu.